Hey guys, how are you doing? This is Elvis Baya. Now, today I want to come clear. Nataka niweke wazi, nataka kuweka bayana kwamba mimi sio Nick Ruto. I am Elvis Baya, ndio jina la kwangu. Wale wanaonifananisha mimi na Nick Ruto, tafadhali. Jina la kwangu ni Elvis Baya. I am bearded. Sasa sijui kwa nini unanipigia simu kila mara unaniuliza mambo ambayo siyajui. Ati babangu atawania uraisi ifikapo mwaka 2022. Jamani, anyway, that is for another day. Wikendi iliyopita imekuwa wikendi ya kuboesha sana kwa wapenzi wa soka, mimi nikiwa mmoja wao. Wikendi ambayo imekwisha ya hapo nyuma tu hivi juzi. Timu za kule bara Ulaya, mavilabu vya bara Ulaya vimekuwa mapumzikoni. Wamekuwa mapumzikoni wachezaji wakitumikia timu zao za taifa. Lakini wikendi hii ijayo, wikendi hii tunayoenda, mambo yatakuwa shwari tu, mambo yatakuwa mazuri, michuano itakuwa inarudi tena, itakuwa inarindima tena. Kwa hiyo I'm hoping that mambo yatakuwa shwari. Na kama kawaida sitaki kutabiri, nilitabiri mkaniingililia baada ya kufungwa kina Moses Kiboni. Sasa nimeamua nikutaje, Mkaniingilia wakati ule. Lakini sasa sitaki kutabiri tena kwa sababu hiyo, ili tuwe marafiki wa dhati, kwa sababu tunasherehekea sasa hivi, tunasema tatu ni poa. Ikiwa ni miaka mitatu, tunaidhimisha miaka mitatu ya kuwa hewani kama kituo cha redio cha Lulu FM. Unachohitajika kufanya ni kuzidi kutegea, kwa sababu mambo mazuri yanazidi kukuja, yanazidi kuja. Kwa hiyo baki pale pale ukitegea 97.1 ukiwa Malindi, Kilifi na viunga vyake. Mombasa na Kwale ni 91.0. Watu wa Voi na Taita Taveta 106.8 na wafaa, na wale ambao wako nje ya pwani www.lulufm.co.ke, una stream live pale na unatupata moja kwa moja. Mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa Facebook ni Lulu FM 97.1, kwa Twitter Lulu FM Radio, Instagram Lulu FM 97.1. Sasa wewe tupatane kwenye Tama la Spoti pale saa 12:40 nikikujuze kulikoni. Wale watu wa riadha tayari weekend hii kuna mambo yatakuwa yanajiri Jumapili kule Nakuru, Nax ama Nakuru. Until then,